Mzozo umeendelea kama kawaida pale ambapo Zuchu amewakataa kabisa Wasafi na kutotaka mahusiano yaendelee ya aina yoyote ile, yaani Diamond pamoja na familia yake na Zuchu ndio basi tena, ndoa imekwisha, basi wasifuatiliane wala hawataki tena mambo ya kuzungumziana. E bwana, bifu hili hapa limekuwa ni la moto kwelikweli huko mitandaoni. Tumeweza kuona dada yake na Diamond Platnumz Queen Darleen akiibuka na kuzungumza vitu vingi sana kueleza namna ambavyo kaka yao Diamond Platnumz walikuwa wakitamani kwelikweli afunge ndoa, lakini mwisho wa siku Zuchu akawa analeta mauzauza na mambo ambayo Diamond Platnumz pia hayampendezi, japokuwa kibinadamu watu huwa tunakoseana na kuteleza si kuanguka, so mnasameheana na life lina go on ama lina move on kama kawaida. Lakini sasa baada ya makosa ya hapa na pale, vita za hapa na pale, bifu, maneno ambayo hayana maana, kukwazana mara kwa mara, kote huku kumekuwa kikuleta na kutengeneza yale mabomu mioyoni. Sasa pale ambapo mtu anaamua kulipua la kwake, basi vitu vinakuwa ni vingi sana. So kwa upande wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameonekana kabisa kama design wamechokana hivi kuna muda sasa. Dada yake na Diamond Platnumz Queen amekuwa akipokea pia lawama nyingi pamoja na kuwaweka sawa na kuweka solutions kati ya Diamond na Zuchu mara kadhaa, lakini bado imeonekana watu hawa bado wana makwazano, yani hawako tena sawa. So akazungumza kuhusiana na vitu ambavyo amekuwa akivisolve mara kwa mara, na sasa hivi imeonekana kama hawa watu tayari wameshachokana, ni bora tu wamwagane. So ndio kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya na kutangaza kwamba yeye na Diamond Platnumz wameshaachana, na licha ya kuwa bado Zuchu hakuchukua taraka zake zote, lakini tayari mwanzo ulikuwa ni wa kuachana. Basi Diamond hana budi tena kuendelea kushikilia bomba na kuachana na Zuchu kwa sababu ameshaona kama uvumilivu ameufanya na amefanya kila njia, lakini imeshindikana. Basi haikuwa ni mpango ama haikuwa riziki yake, so ni bora kama anaenda aende tu Zuchu, hana mpango naye tena.